Alikuja bwana mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ud'u Allah li an yughniyani min fadlihi fawallahi la in aghnani Allahu min fadlihi la asaddaqanna wa la akunanna min as-salihin. Ya Rasulullah, nimekuja madhumuni ya ujaji wangu, enua mikono niombee dua. Inni a'lam anna du'a ar-rasuli mustajab, dua ya mtume inapokelewa. Kwa hiyo mimi nimeomba, nimeomba tena, lakini nataka uniombee wewe ili Mwenyezi Mungu aniteremshie neema ya mali, niwe tajiri, angalau hali hii ibadilike. Bwana Mtume alikataa, akamwambia la, qalilun tuaddi shukrahu khairun min kathirin la tuaddi shukrahu. Hicho kidogo ulichokuwa nacho ambacho unaweza kuinua ulimi ukasema alhamdulillah kwa kidogo hicho, basi ni bora kuliko kingi ambacho kitakushinda kutoa shukrani zake. Anasema ya Rasulullah, lakini hali si unaiona, watu wakimaliza kusali tu hapa, mimi ndo wa kwanza kutoka, nakwenda kumpa mke wangu nguo hii nilovaa, na yeye angalau avae, hii ndo ya kusalia kati ya mimi na mke wangu. Hali hii ya Rasulullah, niombee ya Rasulullah. Mtume anasema la, qalilun tuaddi shukrahu khairun min kathirin la tuaddi shukrahu. Mtume anajua kwamba ndani yake kuna mtihani. Kama atanyanyua mikono aseme Allahumma aghni fulan bima shi'ta, ya Rabbi mpe unachokitaka, itakuwa mtihani juu wako, mtihani juu yake. Thalaba ibn Hatib, huyu alikuwa anaitwa Thalaba, akamwambia Rasulullah, pamoja na hayo sitopotea mimi, mali atakayonipa Mwenyezi Mungu na apa atakaponipa Mwenyezi Mungu neema zake, basi la asaddaqanna, nitatoa sadaka kwa wingi, wala akunanna min as-salihin, na katika watu wema nitakuwa mstari wa mbele. Ya Rasulullah, usiwe na wasiwasi kwamba mimi mali itanipoteza au dunia itaniteka au nitahasirika mimi kwa sababu ya neema ya Mungu. Abadan, hilo lisikutie wasiwasi. Nitakapopata mimi cha kupata, la asaddaqan, tena katia taukid lamu na nuni ya mwisho, nitatoa, nitatoa tu, wala akunan, na nitakuwa tu min salihin, katika watu wema. Mtume alipopata ahadi kutoka kwa Thalaba akainua mikono akasema, Allahumma aghni Thalabata bima shi't, Allahumma aghni Thalabata bima shi't, Allahumma aghni Thalabata bima shi't. Ya Rabbi, mtajirishe Thalaba kwa unachokitaka. Dua ikafunguliwa milango ya mbingu, ikapita moja kwa moja direct. Mwenyezi Mungu akasema atapata Thalaba. Wanasema ulamau tafsiri akiwemo Muhammad Ali Sabuni, fakana lahu min al-ibli wal aghnami kamathali dudatu fil ard, akapata vipando, mbuzi, ngamia, wanyama, utadhani wadudu. Mungu akaanza kumpa neema, utadhani wadudu. Kaondoka katika intilaq kutoka below zero kafika 99% na ingia katika 100%. Akawa milionea katika Madina kwa wakati huo. Fatakatharat, wanyama wakazidi kuwa wengi. Fatakatharat, wakazidi kuwa wengi tena. Fadaqa bihim almadina, ikawa ni dhiki sasa, kila mbuzi anaonekana mbuzi wa Thalaba, ngamia anaonekana ngamia wa Thalaba, kondoo anaonekana kondoo wa Thalaba, mji umejaa mbuzi wake. Akaona kidogo nijitenge na mji, niende huko badia, mahali ambapo hakuna msongamano wowote, nipate kutumikia mali yangu vizuri. Wa akhadha almalu yushghiluhu shay'an fa shay'a, mali ikawa inamchukua sasa langsa langsa, wanasema kidogo kidogo, ikamchukua ikampeleka ikampeleka. Ikawa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akimaliza kusali sala ya jamaa, anaangalia anamwona Thalaba anasali peke yake, kaikosa jamaa ya Mtume. Na wakati huo huo alikimuita Hamamatul Masjid, kaambia wasahaba wengine, huyu Nimempa laqab ya njiwa wa msikitini. Limadha? Liannahu ma adhana almuadhdhinu illa wa Thalabata dakhilu almasjid. Hakuna muadhini ukifika utamuona yuko ndani. Kwa hiyo Mtume kamuita njiwa wa msikiti. Leo njiwa wa msikiti kabadilika kawa kunguru wa msikiti, kaondoka, mali imemchukua, jamaa ya Mtume kaikosa, na watu walikisaga meno wakiikosa jamaa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye hana chochote miongoni mwa uchumi. Ikawa anakosa salatu lfajri fi jamaa, kwa sababu salatu lfajri ndo kwanza anaamka, anakamua maziwa wanyama wake ili akapate kuuza. Huku Mtume saa sallam sala inanadiwa na kila mtu akisema as-salatu khairun minan naum, yeye anasema almalu khairun min as-salah, mali yangu ni bora kuliko sala. Anakamua mbuzi wake, mbuzi wanamshughulisha, ngamia wanamshughulisha. Salatu lfajri kaikosa tamaman, salatu dhuhri nayo kaipiga chavu tamaman, salatu lasri vile vile, salatu lmaghrib, salatu latama. Fakana la yahdhuru salata illa jum'a hatta jum'a, ikawa hasali Thalaba mpaka siku ya Ijumaa. Tena akija katika ile msikiti, vile viguzo vya msikiti anajificha Mtume asimuone. Ila hadha alhaddi yafalu almal, ina maana mali inafanya hivi, ndugu zangu Waislamu, inamsahaulisha mtu na kipenzi chake. Sahaba wa Mtume anabadilika ghafla kwa sababu ya dirham na dinar, dirham na dinar. Inna ilahakum tahta qadamayya mawdu, Mungu wenu yuko chini ya miguu yangu. Wengine waliwanadia, kumbe pesa ziko chini ya miguu yao. Waislamu, Thalaba ikawa anakuja Ijumaa mpaka Ijumaa kusali nyuma ya Mtume, na hiyo sala ya Ijumaa vile vile akaikosa, ikawa haji tena katika kuhudhuria jalsa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyumbani huko kila kitu chake anafanya huko huko. Baada ya muda mchache Mtume akauliza, aina hamamatul masjid, yuko wapi njiwa wa msikiti? Yuko wapi? Sahaba wakamwambia Mtume bilisani lhal, kwa ulimi wa hali tu, laqad tara hamamatul masjid ya Rasulullah, njiwa wa msikitini kisharuka, sharuka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akateremshiwa aya za Qur'an zinasema, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim. Thalaba ibn Hatib alikuwa mmoja katika matajiri. Kwa hiyo aya za zaka ikabidi zimuinclude awe ndani. Bwana Mtume alipoteremshiwa aya ya kukusanya zaka, akawatuma sahaba zake kwamba nendeni mwambieni Thalaba atoe haqu maalum lisaili wal mahrum. Mtume akatuma wajumbe wake. Wajumbe walipofika wakamwambia Thalaba, sabu katika mali yako yote, baadaye tumekupa mikiasi fulani katika kila ngamia fulani utatoa fulani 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 sadaka. Akauliza, nani alokutumeni? Kamwambia Rasulullah. Akasema, idhhabu waqulu li sahibikum, rudini, nendeni mkamwambie sahibu yenu huyo alokutumeni. Yule mmoja wao akamkata kauli, akamwambia, madha taqul, taqulu li sahibikum, mkamwambie sahibi yenu, afala tarahu laka sahiba, ina maana wewe si sahibi yako, umethubutu kusema hivi wewe? Hajamaliza maneno, lile neno tu la sahibikum, umethubutu kusema hivi wewe? Thalaba anaambia, qulu li sahibikum annahu laysa ala almu'mini walmuslimi jizyatun, Muislamu hafai kutoa jizya. Mimi Muislamu eti wala ara zakata illa ukhtun liljizya, na hii zaka si ni dada tu wa jizya, sawa sawa na jizya, kodi kutoa. Mimi Muislamu sitoi kodi bwana, mwambieni hakuna zaka kwangu. Wakaondoka wakienda wakampa habari, hivi ndivyo walivyotujibu hamamatul masjid ya Rasulullah.
Bwana Mtume akasema, ya wailu Thalaba, ole wake Thalaba, ya wailu Thalaba, ole wake Thalaba, ya waila Thalaba, ole wake Thalaba. Jibril akamshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa minhum man ahada Allah la in atana Allahu min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna minas salihin. Na miongoni mwa hao wanafiki wapo walomwahidi Mwenyezi Mungu wakasema, la in atana Allah, la in atana min fadlihi, kama atatupa Mwenyezi Mungu katika fadla zake, mali zake, akatumiminia neema, lanasaddaqanna wa lanakunanna minas salihin. Falamma atahum min fadlihi bakhilu bih, Mwenyezi Mungu alipowapa watu hao fadhila zake akawagawia kidogo mbuzi na ngamia na hivi na hivi, bakhilu bih, wakazifanyia ubakhili, watawallau, na wakapa mgongo mafundisho ya Mtume, wa hum muridun, hali wanakuwa na kibri kabisa. Nini natija yao? Faaqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqauna, Mwenyezi Mungu akapiga muhuri wa unafiki katika nyoyo zao mpaka siku atakapokutana na Mwenyezi Mungu.